Mpya kutoka The Athletic leo na David Ornstein ili kwamba Newcastle United imetuma ofa rasmi kwa RB Leipzig kwa ajili ya Benjamin Sesko, ofa ambayo ina thamani ya euro milioni 80, na ofa hiyo inakaribiana na kile ambacho Leipzig wanakihitaji. Kwa hivyo kuna uwezekano ofa hiyo ikakubaliwa na klabu ya RB Leipzig. Sasa kwa maana hiyo, kwa upande wa United mambo yanabadilika, kwa sababu naona dili hili mimi binafsi ni kama linaenda kufanana na dili la Leny Yoro wakati anakuja katika klabu ya Manchester. Kwa maana hiyo hapa Leipzig watamtaka Sesko ajiunge na Newcastle kwa sababu wanatoa ofa ambayo wao wanahitaji, ofa ambayo ni nzuri kwao, na ofa hiyo iko mezani na wanahitaji hiyo pesa. Swali kubwa ni kwamba je, United wataamua kwenda mgongo kwa mgongo, bega kwa bega na klabu ya Newcastle? Kwa sababu ikiwa Manchester wanataka kumchukua Sesko kweli, hapa lazima kwanza angalau wafikie hiyo ofa ambayo Newcastle wameitoa, au wawashawishi Leipzig washushe ofa, wakati huo huo wakimshawishi Sesko kujiunga nao, kitu ambacho kinakuwa ni kigumu kwa hali ya kawaida, kwa sababu manake hapa Leipzig watashawishika zaidi kwenda kwa Newcastle kwa sababu tayari wana ofa nzuri ambayo iko mezani kwao na wangependa kupata hiyo pesa. Kwa hiyo hapa naona kama ni obvious kwamba dili hili kwa United inaanza kuwa gumu kidogo, lakini ikiwa Sesko mwenyewe atagoma kwenda Newcastle United na akasema kwamba mimi ningependa kwenda Manchester United, hiyo kidogo inaweza ikawa ni haueni kwa Manchester, na hivyo inaweza ikasababisha angalau wawe kwenye power ya kuweza kubagain na klabu ya Leipzig kufikia kila ambacho labda wanafikiri kwamba ni thamani mchezaji huyo ili kuweza kufunga dili hilo. Lakini kwa ufupi, dili hili linaanza kupata ugumu hapa kwa sababu ya kushindana na klabu hiyo ya Newcastle United. Vipi wewe unafikiri tunatoboa dili hili? Kwenye comments hapo chini ningependa uniandikie maoni yako.